Tuendelee namna hiyo kusaidiana, tusaidie biashara zetu, ndio wamama wapate pesa ya biashara na wazee na pia vijana. Tuendelee jamani, hata ama tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Wacha nione wale wanasema tuendelee jameni. Basi leo mimi sina mambo mengi. Kwanza kabisa mumesikia vile Mheshimiwa Kawanjiku amesema. Mumesikia ile maombi Kawanjiku amefanya hapa, ile angetaka iharakishwe. Si mmesikia? Kwanza kabisa ametoa shukurani kwa sababu ya ile barabara ambaye yeye alisukuma pale kwa rais mpaka serikali ikajenga hiyo, ametaja kutoka Karura kupitia Gachie kwenda Gacharage, lakini amesema kuna ingine anataka hiyo ya Shamoka. Kweli si kweli? Nitafute hiyo barabara, hiyo barabara ijengwe, ijengwe isijengwe? Mimi niende nisukume tukiwa na Kawanjiku, hiyo barabara ipatikane, ipatikane saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Wacha nione wale wanasema nisukume hiyo barabara hii. So mimi nataka niwahakikishie Mheshimiwa Kawanjiku na watu ya Kiambaa, hiyo barabara tutajenga, kwa sababu hata ile ingine ya Karura, Gachie, Gacharage tulijenga. Hii ni barabara kidogo tutajenga. Mimi Deputy President nitashindwa na barabara kidogo ya Shamoka kweli? Nikiwa na kazi gani ingine? Mimi naenda kusukuma hiyo kitu mbio mbio, itoke, ijengwe, ikamilike. Na Rais Ruto akitupatia hiyo pesa ya kujenga barabara, si hata nyinyi mtamwangalia huko mbele jameni? Si itakuwa two term? Si itakuwa two term? So niende nisukume hiyo barabara, ndio maneno ya two term ingiane. Nikisema harambee mnasema two term, harambee, harambee. Wacha nione salamu ya William Ruto rais wetu hapa jameni. Bas, vile vile Mheshimiwa Kawanjiku ambaye amefanya bidii kubwa, huyu mheshimiwa wenu ni mbunge kijana, lakini amefanya kazi sana. Ile miula miwili amekuwa mamlakani, hata ameshinda waheshimiwa wengine wazee. Huyu Kawanjiku, umesikia hiyo barabara alisukuma. Pia alisukuma Kenya Medical Training Center campus hapa ya Kiambaa, na inaendelea kujengwa. The total cost ya hiyo KMTC ya hapa ni 200 million, na hiyo ni bidii ya Kawanjiku huyu, kwa sababu kazi ya mbunge, kazi ya kiongozi sio kwenda huko kulalamika wakati wananchi wanalalamika. Kiongozi ukiwa mbunge, ukiwa governor, ukiwa senator, ukiwa rais, kiongozi ni kusikia malalamiko ya wananchi na kwenda kuyatatua moja kwa moja, one by one. Na mimi nashukuru huyu Kawanjiku alimalizana na hiyo barabara ya Karura kwenda Gacharage, sasa ameanzisha hiyo KMTC na inajengwa, na ule PS mwenye anasimamia hiyo budget ako hapa, anaitwa Mary Muthoni. Huyu mama mnaona hapo PS, huyu Mary, huyu Muthoni ni msichana ya kutoka hapa Kirinyaga, na amepewa kazi na Rais Ruto kuwa PS matibabu, public health in the country. Huyu ameagizwa na rais asukume hiyo KMTC ya Kiambaa imalizike. Na mimi nikiwa msaidizi wa rais, kazi yangu ni kuweka huyu PS wetu pressure kamilika haraka iwezekanavyo, ndio watoto wetu wapate mahali pa kusomea. Tutawajengea mpaka na hostels za kuishi, wasiwe wanakaa mbali na chuo. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Kawanjiku anatosha atoshi? Kawanjiku ni fire si fire? Kawanjiku ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Mheshimiwa Kawanjiku jameni. Kawanjiku aendelee asiendelee jameni? Si Kawanjiku aendelee? Aendelee asiendelee?
Wacha nione wale wanasema Kawanjiku aendelee, jameni, aendelee, endelee, endelee. Bas, kwa hivyo vile vile Mheshimiwa Kawanjiku amesema yeye na hao viongozi wengine wa Kiambu walienda kwa rais tena na ametafuta kujengwe hapa Technical Training Institute pale Wangunyi pale, na hiyo TVET itagharimu serikali ya Kenya milioni 70. Lakini vile vile mheshimiwa amesema hiyo TVET ile speed inaenda nayo ni kidogo, kwa sababu out of the 70 million ni milioni 70 peke yake imetolewa na imebaki milioni ingine 60, 60 million ndio ikamilike kwa muda wa chini wa mwaka mmoja. Mimi nawauliza watu ya Kiambaa, mungetaka huyu Kawanjiku na viongozi wa Kiambaa wakuje kwangu tuende kwa rais, hiyo 60 million ya TVET ama Polytechnic ya Kiambaa itoke haraka iwezekanavyo, ndio hiyo TVET ijengwe ikamilike mwaka huu. Tuende tutafute hiyo pesa, tuende tutafute hiyo pesa. So mimi kazi yangu kama deputy rais ni kusaidia viongozi wetu ndio maendeleo ipatikane haraka, ama namna gani jameni? Ama iko kazi ingine ya deputy rais? Si kusukuma maendeleo ya wananchi, maendeleo ya Ruriri? Ama kuna kazi ingine jameni ya deputy president? So mimi nawahakikishia kwamba hiyo TVET itakamilika, the remaining 60 million tutashikana nao viongozi tuende tuisukume itoke, hiyo TVET ijengwe na ikamilike katika mwaka huu ambao tuko nao. Na vile vile tukimaliza ujenzi wa hiyo TVET tutawajengea pia wale wanafunzi pale hostels ama manyumba ya kulala. Ndio hatutaki tena wanafunzi kukaa mbali na chuo, kwa sababu wakienda mbali na chuo hapo ndio wanaingiliana na madawa ya kulevya na pombe, alafu masomo yao inaharibika. And already we have money. Once the TVET is ready, tuko na pesa ya housing fund ambayo tutajengea hawa wanafunzi vyumba 600 vya kulala, na hiyo itagharimu serikali ya Kenya 281 million, and already we have that money, but we need to complete the TVET first. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo, tusongeshe kazi kimbele, kazi ya Kiambaa, kazi ya Kiambu, kazi ya Kenya mzima. Bas, mnajua ya kwamba pia hapa hata kama Kawanjiku hajataja, tunajenga masoko ambayo ni masoko ya wanabiashara wetu mashinani, wafanyie biashara mahali kuna heshima. Hiyo masoko inajengwa hapa ni kama masoko matatu Kiambaa, na Kiambu County mzima iko na masoko 26, 26 markets in Kiambu County alone. Tuko na affordable housing project 17 hapa Kiambu, na tuko na programs ya institutional housing, kujengea polisi, kujengea medical training centers, 15 projects za institutional housing, 17 projects ya affordable housing na 26 projects za market hapa Kiambu County. Na ukiona ile pesa serikali inatumia hapa Kiambu County kwa hiyo programs tatu, program ya affordable housing, program ya markets, programs ya hostels na institutional housing, the total amount of money to be spent in Kiambu County alone will be 70 billion Kenya shillings. Hiyo sio kazi ya rais. Jambo la nne, mnajua ya kwamba hapo awali wananchi wengi hawajakuwa na bima ya afya. Hatukuwa na bima ya afya kwa sababu NHIF haikuwa inakubalia wewe kama hauna kazi ya kuajiriwa ya mshahara ama hauna biashara, NHIF hawangekubali ujiandikishe kwa sababu hawajui vile utalipalipa hiyo malipo ya kila mwezi. Ndio Rais Ruto amebadilisha mfumo, tukaondoa ile NHIF tukaleta taasisi mpya ya SHA ambayo itapatia bima ya afya kwa kila mwananchi, huwa uko na kazi ama hauna kazi.
Uwe uko na biashara ama hauna biashara. Na tukasema wale watu wako na pesa mingi, wako na mshahara kubwa, wakatwe pesa nyingi kidogo. Wale wako na pesa ya katikati wakatwe pesa kidogo, na ule hana chochote cha kukatwa, ile pesa ambao wale wako na pesa wamekatwa itumike kulipia wale ambao hawana uwezo kabisa wa kulipa kitu chochote. Ndio tuwe na nchi yenye usawa. Mimi nashukuru sana wananchi wa Kenya, nashukuru sana wana Kiambaa na Kiambu kwa sababu Kenya mzima sasa tukiongea, watu ambao wamepata kadi ya matibabu ni 25 million, milioni 25. Hiyo ni kama nusu ya watu wote wa Kenya already wamejiandikisha kwa SHA. Na Kiambu County, mimi nashukuru county governments, nashukuru wale wengine wote ambao wamehusika. Kiambu County 1 million people wamejiandikisha, wamebaki 1.4 million kwa sababu population ya Kiambu ni 2.4 million. Nusu ya Wakenya 25 million wako na kadi ya matibabu, na ndio tunasema tuendelee na hiyo two term, ndio tutoe idadi ya watu ambao wako na kadi ya matibabu ambao 2022 walikuwa only 8 million under NHIF, sasa under SHA ni 25 million na wanaendelea kujiandikisha kila siku. Ndio by the time hiyo two term iishe, tuwe na Wakenya milioni 55 wote wako na kadi ya matibabu jameni, ya kupunguza gharama ya hospitali. Tuache kuuza mashamba na kufanya harambee, tupunguze gharama ya matibabu. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Ni kazi si kazi? Ni kazi si kazi? Vile vile jambo la tano, labda la mwisho, ni maneno ya kutafutia vijana wetu kazi. Vijana wengi katika taifa letu la Kenya hawana kazi, na hii ni tatizo tumekuwa nalo, limerundikana, ni shida ya mrundikano wa miaka zaidi ya 60. Kila mwaka vijana wanaongezeka ambao hawana kazi, na ndio unaona ya kwamba tumekuja na programs tatu nne hivi ya kupunguza idadi ya vijana ambao hawana kazi. Program ya kwanza, mnajua ya kwamba tumeongeza idadi ya watu ambao tunaandika katika public service, sana sana walimu. Hapo awali tulikuwa tunaajiri walimu kama 5,000 kila mwaka, na since independence until now we only have 300,000 teachers who have been employed. Na kuna watu wengi wamehitimu lakini hawana kazi. But in the last 2 years tumeajiri walimu 76,000 in 2.5 years, 76,000 teachers, and in December we'll employ another 24,000 to make it 100,000 to reduce the number of jobless teachers we have in our country. By December this year, this administration will have employed 30% of all the teachers ever employed in Kenya since 1963. Between 1963 and 2022, serikali hizo zote zilikuwa zimeajiri walimu 300,000. But now, the last 2 years, we have employed 76,000 teachers. We'll employ another 24,000 in December and we'll continue increasing. Jambo la pili, hii program ya affordable housing, hii ya kujenga manyumba na kujenga masoko inasaidia vijana kupata kazi, kwa sababu kuna kazi pale kwa mjengo, kuna engineer pale, kuna quantity surveyor, kuna mtu architect, kuna plumber, kuna electrician, kuna mason, kuna hata mtu ya mkono. Na hiyo program ya affordable housing and market construction already imetusaidia kuajiri vijana kama 300,000, 300,000 across Kenya. Vile vile tunajenga ICT hubs kuongeza idadi ya vijana ambao wanapata kazi mtandaoni. Na mwisho tunaongeza pia ama tunarudisha Ile program ilikuwa imesimama miaka kadhaa imepita ya kazi mtaani, ambayo rais amesema kuanzia mwezi huu turudishe kazi mtaani ili tupee nafasi vijana wengi zaidi nafasi ya kazi. Tuendelee tusiendelee? Turudishe kazi mtaani, tulete kazi mtandaoni na kazi mtaani na kazi kwa mjengo, kazi kila mahali. Iko hata program ingine inaitwa Kazi Majuu ya wale vijana ambao wanapata kazi nje ya nchi. Na hiyo Kazi Majuu, in the last 2 years tumesaidia vijana zaidi ya 400,000, 400,000 young people to get jobs abroad. The government has directed the Youth Enterprise Fund to support young people who get jobs abroad. If they don't have money to pay for the air ticket, medical cover, or to get a passport, they will get support from the Youth Enterprise Fund so that that contract they have gotten abroad does not get lost because of lack of money ya tikiti ya ndege, ya mambo ya medical cover, ama kukosa pesa ya kwenda kutafuta passport. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Kwa hivyo those are the programs we are doing, and step by step, step by step, we will continue reducing the number of young people who don't have job opportunities in our midst. Mwisho kabisa nimalizie kwa kusema ya kwamba unajua Kawanjiku hapa amesema pia kuna barabara zingine alikuwa amesukuma hapo na ikajengwa kupitia hii serikali, Muchatha, Kayafa na barabara zingine about 47 kilometers. I remember I came here to bring the contractor. Nilikuwa hapa last year. Hizo barabara ambazo zinajengwa hapa Kiambaa, toto barabara kidogo kidogo nyingi, it's about 47 kilometers at a cost of 3 billion shillings. Na pia kuna Northern Bypass ambayo serikali imesema ikamilishwe. Cabinet imepitisha 2 months ago ama last month, ile Northern Bypass tukamilishe, ndio hii sehemu yote ifunguke maneno ya biashara. Kwa hivyo mambo ni mengi, wakati ni mfupi, ndio unaona sisi tuna focus na kazi. We are not bothered. Kuna watu wanataka tuingie kwa siasa na tunawaambia wakati wa siasa unakuja, there is no problem. Hakuna mtu.